Umeona rais mara nyingi akisimama na kuongea huwa anaongea kama amekasirika sana na baadhi ya wabunge. Sijui kama umeona, seneta. Na baadhi ya wabunge ambao wako katika upande wa mrengo wa Ruto huwa wanasema kwamba rais ameshindwa na kazi. Tunaongelea kina Kimani Ngunjiri, kina Ichung'wah wale, sema kwamba rais ameshindwa na kazi. Wewe mwenyewe unahisi vipi?
Siwezi sema rais ameshindwa na kazi, itaweza kuwa ni maoni yao. Unajua, huwezi sema kwa sababu mimi leo kama Millicent Omanga na support mtu fulani, kila mtu ana maoni yake tofauti, na sisi ni wanasiasa, sisi wote hatufikirii sawa, kila mtu ana maoni yake.
Naam, naam.
Kuna vile hao wenyewe wameona, lakini sijasema rais ameshindwa kazi, kwa sababu ukisema ameshindwa pia William ameshindwa, kwa sababu William ndio msaidizi wake, na tumemuona akiwa mashinani, na hata akienda kwa zile harambee rais huwa anamtuma yeye mwenyewe, hutoa pesa yake na anatoa ile yenye rais amemtuma kutoa, meaning rais anamsupport.
Naam.
Uhuru na Ruto hawa ni marafiki watoka nitoke. Hawa ni watu wamekuwa pamoja kutoka 2002. So mtu kudanganyana sasa hivi ati Uhuru atamwacha Ruto, huyo ni wishful thinking.
Naam.
Itakuwa wishful thinking.
Mhm.
Hawa wako pamoja, ile miradi anafungua ni kwa sababu ya rais anakuwa amemtuma, na hata hiyo ndio aanze hiyo jina kutangatanga, rais alisema ni kwa sababu anajua Ruto ile energy yako naye, yeye ataweza kwenda hapa kule pale, aenda angalie ile miradi, aone progress, because unaona tuko na a lot of stalled projects.
Naam.
Unapata project ilianza miaka fulani haijaendelea, contractor alitoka site ama alifanya shoddy job, hailingani na ile pesa amelipwa. Sasa hii kwa sababu deputy anatembea, yeye ndio macho ya rais kule mashinani. Akienda kule kwa vijiji, kwa villages na nini kuangalia ile miradi, yeye ni macho ya rais.
Mhm.
Atarudi ambie rais, atampa progress, kwa sababu rais mwenyewe hawezi toka aende kila kijiji ya Kenya hii.
Naam.
So watasaidiana, na ndio kwa sababu yeye ndio msaidizi wake wa rais.
Ambapo yeye
Anaenda pale ana represent, akiwa kule ni kama rais yuko huko.
na je, anamwakilisha vizuri? Maana tumeona rais anakasirika sana. Anamwakilisha vizuri kweli?
Lakini haja complain hata akasema nikasirisha, labda saizi nikikasirika, huwezi sema nimekasirishwa na mtu fulani. No. That's why nakwambia hii vitu zingine ni creation ya media.
Mnatulaumu sana waandishi wa habari, seneta.
Yes. Mna create, mmesema mna create narrative, na hiyo narrative ndio kila mtu anasema, ah, kumbe wamekosana. Wale hawawezi kosana, nitoka nitoke.